Heshima ni muhimu. Wewe tumekukodisha, tumekulipa uje upige, alafu wasichana unawaruhusu wanakuja kabisa mpaka wanaanza kukanyaga mawaya, wengine mpaka wanashongonyolwa mashingo. Ah,
Kwa sababu ya penzi.
Unajua nini?
Yes.
Mimi naweza sema hivi, lakini unajua, okay, sana sana pia wasanii to a certain point tunaweza kuwa tunakosea. Kwa sababu gani? Hata yule mwalimu mwenye anaingia kwa class before aanze nini kufundisha, anakuwaga na guiding instructions. Kwa mfano, hakuna kupiga kelele. Ukipiga kelele repercussion itakuwa ni hivi. Kwa nini sisi wasanii sasa tusiborrow the same, eh? Ushaona?
Ya kwamba ya kwamba
Kwa mfano kuna hizo restrictions.
Msiingie katika tenti ya bendi.
Pia inakuwa muhimu by the way.
Hiyo kwenye majumba hiyo, mimi hata badala ya kwenye club. Na kwa club kama utaenda cheza na msanii pale mbele ile, unajua ni ile tu unavutia mpaka wengine wenye ambao wamenini. Lakini ile boma ya mtu, mje mwanze kukanyaga mawaya. Si tunangoja ngoma ukaambiwa, mnanga ni generator imeisha mafuta ama ni po. Unamfuata ni msichana amekanyaga waya. Ah,
Hiyo makosa hiyo makosa. Ni watu sasa watu wazima.
So, ni vizuri by the way, kuna guiding
Na
Hapo sasa ukumbuka ukumbuka ngoma umelipa.
instructions before ngoma ianze, msanii tangaza hapana.
Utaona hizo vituko mzee Ngala.
Sasa Sasa Maggie Kanze hapo, kumbuka umelipia hiyo ngoma na hakuna nyimbo yoyote watu wamecheza, wasichana wameharibu hiyo nyimbo, mtu anafunga ngoma yake anaenda. Sasa hapo hata hao wasichana wenyewe hapa tangaza, jamani, msifike hapa kwa huyu msanii. Kijengo ni kijengo tu miaka yote, lazima aonekane, atasongea mpaka afike.
Basi kuna kwingine walienda pigwa kabisa, hao wasichana walipigwa.
Lakini pia sometime pia
Sijui alikuwa ni msanii nani, but hiyo harusi ilikuwa na mwanajeshi, walicharazwa viboko hao wasichana.
Unajua pia unaweza kulaumu ni wasichana, lakini pia sisi nasi kuna washikaji, baadhi ya washikaji au bwana hawapigi show mpaka mademu wawe pale ndani. Unaona?
Eh, hata wameketi hapo.
Eh, wapo hao wa hivyo, sijui wao wanafurahishwa na nini pia nao.
Pia Mimi habari za bango, ukitaka niseme ukweli, mi nasema ukweli.
Sema.
Mimi ni mbaya.
Sema, toboa siri bro. Sande, toboa siri, pasua mbarika.
Sisi pia kuna washikaji wanapenda yani umati wa wasichana ukiwa pale ndani ndo ngoma ichapwe waonekane nani. Wasichana hawaishi bana, wasichana hawaishi. Mi nimeimba sasa hii miaka nimeimba miaka 13, ni kipi sijakiona mpaka niwe nikisema napiga show kuwa kuna nimezungukwa na mademu? Mi si entertain hiyo, mi napiga show yangu, nikimaliza kama niko na mtoto wangu najichukua naenda kaa naye kando.
Sande, wakati wako nikuulize Sande, wakati wako ulikuwa ukizingirwa namna hiyo,
Eh, eh. Ah, nilipokuwa nimeanza wakati huo wa mwaka 2011, unajua mimi nilipomaliza form 4 tu tayari nikaandikwa na utamaduni.
eh?
Ah, ulikuwa unafuatwa unafuatwa, lakini vitu zingine kama zile mimi nilikuwa najikanya kwanza kitu kama ile. Manake mimi nilikuwa ndo kijana, alafu napiga ngoma na wazee. Mimi nilipiga ngoma na wazee, mimi ndo kijana peke yake.
Mm.
Nilipiga na wakati huo Lushango, nikapiga na Alex Katisi, Mwangiri, Katana, Abisai akaja akatoka, ndo Katana kawa ndo blower.
Eh, namjua. Mm.
Nilipiga na wazee watupu. Sasa unajua kulikuwa kama wataka kufanya vituko, manake wewe ni kijana, awaitwa rafiki yangu, ambaye hii hatutaki, hii hatutaki. Kama ni msichana ya kutaka, mwambie maliza kazi ukaongee naye, lakini kwenye stage pale huwezi, ilikuwa huwezi fanya kitu kama hiyo.
Basi Unaona, mnakumbuka Santuri Band?
Eh, Santuri nakumbuka, manake Santuri ilivyotoka Bango ndo mimi nami ikawa nimeingia utamaduni, sio?
Nasikia.
So nakumbuka na wote.
Sasa Santuri ingekuwa waliwekwa vizuri mpaka leo hii, hiyo ndio bendi ambayo ningesema ilikuwa na discipline.
Eh.
Kwa sababu walikuwa wakimaliza kupiga wanaenda keti kwa table moja wote, hati si huyu aketi kule, yule aketi kule, wanaenda keti kwa meza moja.
Eh, wale pia walikuwa entertain.
Kuna siku nyingine utamaduni, hata sitakuficha Bakulutu,
Tap, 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 tap.
Eh.
tunatafuta wamerudi, mtu wa ngoma hajarudi, amepotea.
Tap, tap, guys.
Ah, basi
Mtu wa ngoma sasa, ngoma imefikisha inataka waanze, drumist hayuko.
eh.
Bakulutu pale Bakulutu,
Tap, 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 indagba, indagba, tap, tap, indagba.
kama zafika 6000 ama zafika 2000 sasa.
Okay,
Lakini hiyo Santuri alikuwa akimaliza kupiga kina Duncan Mole wanaenda keti mahali pamoja.
Eh, hiyo ndio sawa, lakini siku hizi bana kuna washikaji wanataka hizo ya kwamba wakipiga ngoma kuwe kuna mademu.
Sasa mnapotea, ikifika wakati wa kuwa mnarudi kwa show hivi, wengine haonekani. Mara ni guitarist hayuko, mara ni drumist hayuko. Inabidi testi testi testi, utuambie ulikuwa usha test wa tayari na test wa upya tena, huku akitafutwa. Ah,
Mambo ya kitambo hayo.
mnatuletea aibu ndogo ndogo nyinyi vijana wa kipwani.
Mademu wakiwa pale ndani sasa, kama mademu wametakana, alafu sasa wametakana pale, wameama, kuna mademu wamekutaka pale, akikuona ongelesha, si ndio vita vyaanza sasa?
Si ndo hapo sasa.
Manake watoto wa mademu wa siku hizi nao pia si wachache.
Kumaanisha sasa kwamba hii
Wajua twapenda masifa sisi wanawake.
Eh, mwataka kuonekana mwatembea na kamoshi.
ah, ah,
Eh, kila mtu ajue.
au sio?
Sawa, vipi?
Eh.
Sawa sawa. Fresh.
Mi siko tena.
Kumaanisha bado kuna band zingine sahii bado hazina hiyo discipline, si ndio?
Mtema. Mtema.
Na si na si mingi tunaweza sema si mingi.
No, lakini muhimu ni ile umepata side chick, umwambie kabisa mimi ni msanii na mimi ni baba wa familia.
Oh, ah, sawa. Ah, yuko kwa Mwandikia.
So we tufate haya yetu haya apartment. Biashara zangu kaa kando nazo kabisa.
Fuck me nini hiyo wewe?
Nikienda kwa show kaa kama mchezaji mwingine, lakini siku unaniona nacheza na fan, uanze kuniwekea chuki, uanze kuleta vita.
Lakini unajua nini Mawikanze?
Inabidi mnawaambia, manake sasa kuwakanya, tunawakanya na hawashikanishi. Waambieni nyinyi, maybe watawaelewa.
Mawikanze.
Eh?
Mimi naona kuna tatizo moja sana sana maybe kwa warembo, ushaona?
Mm.
Maybe za kwa ni side chick ndio. But ile kwa mdomo ndo haezi. La, mlomo na haha lazima ambire mtu. Hapo ndo shida inaanzia.
Si ndo hapo sasa. Sisi achebe kafuna siri, kafuna siri. Na ukipata mwanamke mwenye yuko na siri, usimwache huyo mwanamke. Mwanzo tafuta mwanamke mwenye ambaye ataheshimu bibi yako. Hiyo akianza kuheshimu nyumba yako, huyo mwanamke atakuheshimu mpaka wewe. Lakini mwanamke ambaye anajua kabisa uko kwa bibi yako, lakini anakutesti saa 5 za usiku good night, anakutesti saa 6 za usiku good night, jua huyo mwanamke hakutakii mema kwenye nyumba yako
Huyo si mwanamke huyo wa kuvunjia nyumba huyo. Huyo basi si mwanamke huyo wa kuvunjia nyumba kabisa, na atakufanya
kabisa.
Anakutext.
upoteze maisha yako, maanake atakuacha utahangaika, hata ataka umuoe hata kubali. Huyo ni wa kukuvunjia nyumba huyo. Ukipata mwanamke wa hivyo, hata si mwanamke huyo.
Mm.
Yeah. Nakwambia your kutext ati yesterday it was nice.
Eh. Haya, mwenyewe hata yuko kwenye hiyo shughuli hawezi fikiria hiyo simu, anamwambia bibi, hebu angalia ni nani huku yuko shughulini.
Kwa tamu.
Bibi akiangalia hivi message, vita vishaanza.
Loveness uongo, eti hata taka eti huyo bibi aondoke, huyo si wa kuoleka, huyo ni uongo. Hawa wanawake wenye wanavunjia mabwana manyumba si wale wanawake wale wanataka kuolewa, wale ni waharibifu, si wanataka uolewe, ni waharibifu hao.
Ni waharibifu. Mimi huwa nasema kabisa, mimi huwa naambia watu kabisa, na huwa nasema kabisa,
Kwa ufupi sasa tuwalaumu ama?
Kuna swali linaendeleza ama
tunalaumu both sides.
Hao watu wa kulaumiwa.
tunaendelea na hii story?
Kwa nini wewe una boyfriend, yani unajua huyo